Mwenye huu ujauzito wako anaitwa nani?
Mimi kama nilivyosema na mpenzi mmoja tu anaitwa Kevi.
A few moments later.
Unazingua mwanangu. Wewe unajua unazingua mwanangu. Mtazamaji, tupo nyumbani kwa dada, dada ambaye tuna zawadi zake hapa. Ana ujauzito ambao yeye amesema ni ujauzito wa blaza, akamtaje baba mwenye ujauzito. Je, blaza atatajwa? Sasa mwisho tukawa tunaongea tunajimaliza, kumbe anatuona. Umesema anaitwa Sasa hapa tufanye kitu kimoja, hebu tusogee kwa pembeni.
Zu.
Wewe utabaki hapa nje ya geti, sisi tutaingia na hizi zawadi ndio tutaenda kugonga. Alafu tukishamfunga kitambaa ndio huyu jamaa atakufuata hapa. Tuone utatajwa. Lakini sio uhakika.
Au uhakika.
Lazima akutaje.
Asumbui, namjua mpenzi wangu.
Kabisa.
Anasumbui.
Sawa. Mtazamaji, mimi na brother hapa tunaingia ndani. Tusaidie kushika meneja wangu. Wewe sasa unaweza kukaa namna ambaye atakuona. Simama hata hapa. Sisi tuingie ndani afu tuone nini kitatokea. Odi odi. Odi. Asante. Asante. Mambo mzima?
Mzima, karibuni.
Asante.
Vipi, kuna shida gani?
Hakuna shida. Kwa rekodi kuna jambo tu hapa tumekuja kwa ajili.
Kwa nini mnanirekodi?
Yaani tuna rekodi kwa sababu tumekuja hapa kuleta surprise. Kwa hiyo yule ambaye ametutuma tulete surprise alituambia turekodi video.
Surprise kwa nani? Mbona nyinyi mimi siwajui?
Utujui, lakini alotutuma si anatujua, kwa hiyo sio na wasiwasi. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Napiga magoti dada. Nakuomba turuhusu tufanye jambo letu, maisha mengine yaendelee.
Kivumbi leo.
Kwani kujua kuhusu ujio wetu au ndio tumekushtukiza?
Yaani siwajui, sielewi, sielewi chochote.
Nakuomba dada, tuna zawadi zako hapa tumekuletea. Wewe leo hii ni bosi wetu, malkia wetu. Sawa. Mtazamaji, ndo tupo na tajiri wetu, mara baada ya kumuomba amekubali kurekodiwa.
Kivumbi leo.
Nipo na meneja wangu, meneja Selenge. Dada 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 huyo, dada dada huyo, dada dada huyo. Bado hapo dada. Hizo zote ni kwa ajili yako hizi.
Hizi ni za kwangu.
Yote kwa ajili yako.
Jamani.
Kwanza inaonyesha bila shaka unapenda mikoba.
Sana, yani ndio yangu hivi.
Na huyu ambaye Sawa, na huyu ambaye ametutuma amejua unapenda mikoba.
Hatari.
Hatari. Hamna shida, mwache tu aishike, mwache aishike. Kaka meneja, naomba nifanye kazi yangu sasa.
Kumekucha, kumekucha.
Sawa bana, bila shaka. Sambo hiyo unaweka huko vipi? Mpe mwenye mali yake bwana. Mwisho ikaonekana tumefanya ubadhirifu. Dada, bila shaka mizigo yako umeipokea.
Nimeipokea mizuri, lakini sasa sijajua hii mizigo imetoka kwa nani.
Kwani ulikuwa hujui chochote kwamba unaitwa zawadi?
Hapana.
Kabisa.
Sijui.
Sawa. Lakini nimesikia kwamba dada wewe ni mjamzito.
Yeah.
Miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Kweli?
Kweli.
Inaonekana. Ila mtu akikukuta hivi hawezi jua.
Hamna.
Sawa, sasa dada yangu ipo hivi. Hizi zote ni zawadi zako kutoka kwa mpenzi wako. Una wapenzi wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika, why not?
Mbona shoga yake unacheka? Kweli anaye mmoja?
Naye mmoja.
Kweli?
Ndio.
Mmoja.
Mmoja tu.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa kinachofuata mimi nakuomba nikuzibe macho. Nikisha kuziba macho, kuna zawadi yako ambayo ipo nje hapo kubwa kuliko hizi. Nataka nikuletee. Nakuomba nalo.
Mbona ghafla ghafla hivyo?
Sasa ndio zawadi leo siku yako.
Okay.
Tayari. Meneja Selenge nakuomba, mtazamaji, mimi namfunga dada macho tuone nini kitatokea. Dada, sijui samahani, unaweza kuvaa viatu vyako ukasimama kwa hapa. Wageni hatukaribishi ndani.
Hapana.
Tumalize hapa hapa.
Hapa hapa tunamaliza.
Sawa. Mtazamaji, hatari kivumbi leo. Zawadi zake hizo hapo. Kwanza hizo zawadi na yani zote zimegharimu karibia wanasema 300,000 na ngapi?
371,000. Au kwa kweli mtu kukutumia kama kukuhudumia ni hela ya kawaida?
Hiyo ni hela ya kawaida sana.
Au unahudumiwaga zaidi ya hapo?
Nahudumiwa zaidi ya hapo.
Unajiandaa
Lakini kwa vitu nilivyoletewa ni ninavyovipenda Kabisa.
kabisa. Una wapenzi?
Mmoja.
Sawa. Da. Samahani sasa dada, naomba kidogo nikufunge macho. Ehe, ili tukuletee zawadi yako kubwa. Kubwa, zawadi kubwa ambayo ipo hapo nje. Hapa uoni dada?
Hapana, sioni.
Hapa unaona. Ngojea, unaona hapo dada yangu. Mwisho nikaribu kazi. Mwisho nikaribu kazi dada yangu. Meneja, naomba utuletee zawadi yetu kubwa ambayo ipo hapo nje meneja. Tuone na muda. Je, dada atatoboa? Tuone nini kitatokea. Nadhani hapo uone. Ah, unaona dada, unaona. Ah, unaona. Unaona dada yangu. Ngoja ni
Mbona mnaniogopesha?
Hatukuogopeshi, tukuogopeshe kwa nini? Hatukuogopeshi. Ni kwa ajili ya mambo ya zawadi tu. Hiyo ni kwa ajili ya zawadi yako. Dada, uko tayari?
Ya, niko tayari.
Nikuoneshe zawadi yako?
Ya, nioneshe.
Sawa. Naomba ushikie hizi zawadi kwanza. Dada, una ujauzito wa miezi 3.
Ndio.
Sawa. Mbele yako yupo baba wa mtoto ambaye yupo tumboni. Sijui umenipata? Lakini pia ipo zawadi yako kubwa ambayo tumekuja nayo. Sasa hitaji langu kwako au ombi langu kwako ni kitu kimoja. Naomba umtaje huyu baba wa mtoto ambaye yuko mbele yako. Jina lake ni nani, ambayo ni mpenzi wako mwenye huu ujauzito wako, anaitwa nani?
Mimi kama nilivyosema na mpenzi mmoja tu anaitwa Kevi.
God have mercy upon us.
Anaitwa?
Anaitwa Kevi. Kwani vipi kaka?
Nikufungua macho.
Eti mpenzi wako anaitwa nani?
Sasa sikia lolo usilete fujo hapa.
Sasa subiri Ivan.
Ah, kwa sikia, sikiliza brother, sikiliza.
Wewe mpenzi wako anaitwa nani? Yaani mimi nimenunua vitu.
Ngoja kwa sikia, kule tuliongea lakini ulisema kwamba watu waisha ugomvi.
Mbona mimi Hapana.
Ah, sikia sio kweli.
Huyu Kevin ni nani? Ngoja aseme kwanza huyu Kevin ni nani?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, sio hivyo brother.
Mimi nanunua vitu vya gharama, nataka alipe hivyo vitu.
Sikia brother.
Hivyo vitu kwanza atalipa.
Sikia brother.
Bana Ivan.
Sasa oa vipi?
Ivan.
Oa.
Huyo Kevin.
Sikia mwanangu, vipi mwanangu? Bwana hivyo sasa.
Oh, subiri Ivan.
Sasa mbona unashafuja sasa?
Atalipa, alipe gharama zangu.
Alipe gharama gani?
Atalipa gharama na kwanza lipa, hata wewe mwenyewe utalipa hizi Utalipa hizi gharama Ivan.
Ah, oa sikia. Oa sikia. Gharama gani mwanangu? Oa meneja, oa meneja.
Utalipa hizi gharama.
Meneja.
Oh, huyo Kevin ni nani?
Oa meneja.
Mimi nanunua vitu vya gharama.
Oa meneja. Meneja.
Wewe. Mimi nanunua vitu vya gharama, wewe Kevin.
Oa sikia mwanangu, ngoja. Sikia mwanangu, usifanye hivyo.
Sasa Kevin ni nani? Eh? Huyo Kevin ni nani?
Usifanye hivyo kaka. Njoo, njoo tuongee. Njoo tuongee kaka. Njoo tuongee huku kaka. Njoo tuongee huku, njoo tuongee huku.
Wewe Kevin ni nani?
Njoo tuongee huku. Ngoja sikia, sikia mwanangu.
Wewe mwenyewe unajua wewe sikia, wewe mwenyewe usitumie poa ujue mimi vitu vya gharama.
Sikiliza brother, sikiliza. Ngoja kwanza, ngoja. Sikiliza sasa wa. Wa brother, wa sikia mwanangu, wewe unazingua mwanangu.
Utalipa hizi gharama. Wewe mimi nimetumia hela.
Wa unajua unazingua mwanangu.
Nimetumia hela. Acheni
Tuliza moyo, tuliza moyo.
mimi natumia hela kibao kuza moyo. Okay, Kevin ni nani? Mimi Oya.
Tuliza moyo. Wa, sikiliza brother.
Oya.
Sikiliza.
Utalipa gharama zangu nataka.
Sikiliza brother.
Oya, Ivan utalipa gharama zangu.
Sikiliza.
Oya, Ivan.
Sikiliza brother, sikiliza, njoo, njoo, njoo tuongee.
Oya. Utalipa gharama zangu wewe.
Tulia brother.
Oya.
Sikia bro.
Mimi natumia hela wazee.
Yaani umesikia bro, ngoja sikia. Kufanya hivyo bila kufuata sheria ni fujo.
Ah, sheria kitu gani?
Sikia kule uliongeaje brother? Ulisemaje si fresh?
Ah, masuala ya kule hapa ni wapi?
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Oya.
Amani, unanisikiza unisikilize bro?
Mimi sikusikilizi tena hapo.
Au tupige simu polisi hapa.
Piga polisi, bora upige polisi.
Sikia. Sikia mwanangu, nilikwambia tangu kule. Hili jambo. Oya. Oya, watende tu hai mwanangu. Ah, sikia.
Wewe Kevin ni nani? Hiyo mimba ya nani? Hiyo mimba ulikuwa nayo nani?
Sio hivyo mwanangu, mbona hivyo?
Hiyo mimba alikuwa nayo ya nani?
Tulia. Ah, ngoja.
Wewe Kevin, nataka nimjue Kevin. Wewe Kevin ni nani?
Sikia, sio hivyo mwanangu, unakosea. Dada, nenda ndani bwana.
Nyinyi wakina nani? Mbona sielewi?
Ah, sisi kiasi sikia dada, shika.
Sitaki, mnakuja kuniharibia nyumbani kwangu. Nyinyi ni wakina nani kwani? Mbona siwajui? Mnaniletea fujo nyumbani kwangu.
Dada, watu wanalia machozi anda. Oya, sikia mwanangu, upigie nani?
Huyu namalizana naye.
Sikia, nenda ndani dada, nenda ndani, nenda ndani.
Funga mlango, enda ndani. Sikia.
Tulia, tulia.
Sikia dada, chukua pochi zako, chukua pochi zako.
Tulia.
Sikia mwanangu, hatukafa tukukubaliana hivyo, mbona unafanya fujo mwanangu eneo la watu?
Kwa mimi namuua mwanamke ndani atoke. Atoke ndani kwangu.
Unakosea mwanangu, unajua hiyo.
Atoke ndani kwangu, sitaki nimuone tena ndani kwangu mwanamke.
Sasa ndani kwako au ndani kwake? Au ndio ulimpangia?
Kwangu. Mimi ndo nimempangia hapo, atoke humo ndani.
Wewe ndio umempangia.
Ndio mimi ndo nimempangia hapo ndani. Atoke humo ndani, mtoeni nendeni naye. Na nyinyi wenyewe nendeni.
Sasa sisi tuende naye wapi?
Nibebeni mchukue nendeni naye.
Baza sisi ulituita tuje kufanya kazi.
Pelekeni kwa Kevi. Ah, mpelekeni kwa Kevi.
Kwa Kevi Gani sasa? Sisi ulituita kufanya kazi.
Sasa nasema mimba ya Kevi, mbebeni mpelekeni kwa Kevi.
Sisi tumekuja kufanya kazi.
Hamna hiyo kazi, mbebeni mpelekeni kwa Kevi, atawalipa mwenyewe. Toka ndani.
Ah, sikia. Usifanye hivyo brother, hii nyumba ya watu. Wewe umempangia tu, sio kwako. Wewe umepanga lakini sio kwako. Unaweza kufanya uharibifu.
Sasa nalipa bei gani kodi?
Ndio ajui unalipa pango bei gani, ila unafanya uharibifu. Tumetoka kule ulisema unajiamini kila kitu, mimba ni ya kwako. Sasa hivi unaleta fujo bro.
Atoke ndani aende kwa Kevi. Biashara imeisha. Tuongee tena.
Sikia mwanangu, afu haya matukio jana yanachukuliwa, usifanye hivyo, unakosea.
Anachukuliwa na nani wazee wenyewe, bebeni nendeni. Si watu mchukue mwanamke mpelekeni kwa Kevi. Si huyo humo ndani.
Sasa hivi tumpeleke, sikia hivi tunamjua.
Humo ndani nitamuua, atoke humo ndani Mungu atoke.
Atoke kwani kaka hapo ni kwako kwake?
Atoke humo ndani.
Kwani huu mko wako au kwake?
Wewe kwani kwa nani kwangu mimi humo?
Sasa eti anasema kisa analipa pango.
Humo ndani kwangu, atoke humo ndani.
Ah, usifanye hivyo.
Bwana.
Tulia, tulia.
Njoo tuongee, njoo tuongee mwanangu, sikia.
Ah, mimi siwezi kuongea tena.
Naomba kuongea na wewe.
Siwezi kuongea, siongei chochote.
Naomba kuongea na.
Yaani mimi siongei chochote.
Naomba kuongea na.
Fanya kama unatoka nje jamani.
Naomba kuongea na wewe.
Sitaki kuongea chochote.